Kimya kimetawala na tunaanza 2000 toka 2019 imeanza, tutegemee nini kwa Lulu Diva?
Mziki mzuri, wategemee collabos tofauti tofauti, pia wategemee kazi nyingi international. Ndio vitu ambavyo nimevilenga. Mungu akijalia, pia najaribu kufikiria album.
Show yako ya mwisho ulifanya Tanga, nakumbuka ilikuwa ni kufungua na kufunga mwaka mpya.
Yeah.
Kuna nyingine umepanga kufanya hivi karibuni?
Oh yes, kwa sababu as a management wana plani zao. I think when they confirmed kwamba ni show gani na show gani atakuwa nifanye au nafanya nini na nini, tutasema, lakini kwa sasa hivi ni hizi show ambazo unazoniona au nikiwa na show karibu au hivyo, lakini kuna mpangilio wa show ambao umeandaliwa na management yenyewe for this year hivyo. Kwa hiyo tutatoa ule mpangilio so that hata kama kuna shows mtu anakuwa anahitaji anajua kabisa kwamba schedule ya Lulu iko hivi, iko hivi.
Ina maana tayari kuna bookings zishafanywa 2019 za kukuhitaji.
Of course, yeah. Yeah.
Mwezi wa ngapi na mwezi wa ngapi tayari?
Ilikuwa ni Pasaka na Valentine.
Okay. Tunaona sasa hivi tulikuona kwenye Dozen, ukiwa kwa Dozen ile management ile. Tunaona sasa hivi tena meneja maneno. Management inayokusimamia hapo ni ipi?
Meneja maneno, management yangu ni ile ile, haijabadilika kwa sababu niko management ya Dozen, lakini hujawahi kuniona nikiwa niko naye. Yeye ni bosi, yeye ni mkubwa wetu.
Boss.
Kwa kama wengine labda ni washikaji ambao niko nao, nafanya nao hivyo, niko nao tuna hang hivyo. Kwa hiyo kwa sababu mtu ukimwona na fulani basi don't judge hivyo, lakini mimi management yangu ni ile ile, hamna kilichobadilika.
Okay.
Everything it's
Maneno unafanya naye kazi vipi?
Maneno ni as you know kwamba ni mdau wa mziki, anafanya mziki. So hata leo hii ukinikuta labda na Saleh Gadau, huwezi ukaniuliza kwamba unafanya naye nini. Ni kwamba ni mdau wa mziki, obvious kwa tutakuwa tunazungumzia mziki, support za hapa na pale, cause mimi sitegemei support ya watu wawili au watatu, nategemea support ya watu wengi ili kuweza kunijenga na kunikuza zaidi. Na siku zote kwenye wengi ndio kwenye kufanya vitu vya mafanikio zaidi. So naamini katika hilo, na which ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku napata watu wa kunisupport na kunishika mkono na kujua kwamba Lulu fanya hivi, fanya hivi. Lakini niko chini ya management yangu na bado naendelea kufanya kazi na management yangu, na nikikutana na mdau yoyote wa mziki tutazungumza mziki, na kama ana support yake atatoa support yake kwangu.
Sawa, neno moja kwa Barnaba haswa kwa wimbo wake wa Washa ambao leo pia tumeufanyia kama shukrani fulani hivi kwa watu wake.
Oh my God, Washa naipenda sana. Alinisikilizisha kabla hajaitoa, alinionyesha video kabla hajaitoa, and the time naisikiliza nikamwambia kwamba this song it's amazing. Yani nimeipenda na ni nzuri sana kwa kweli. Na mimi mwenyewe nakutana nayo baadhi ya sehemu, watu wanatoa respond nzuri, wanaipenda. As you know, Barnaba ni mwanamuziki, anaishi katika muziki mzuri. Kwa hiyo what I expect kwake kila siku ni kutoa kazi nzuri. Hajawahi kunisurprise na kazi mbaya hata siku moja.
Sawa.
Yes.
Sawa, tutegemee collab au kukuandikia nyimbo hivi karibuni?
Of course ninayo collab na Barnaba, lakini natamani kufanya naye tena ngoma nyingine. Kwa hiyo afu ni babangu, as you know guys, ni babangu. Kwa hiyo kama ni babangu mimi ni simu moja tu, daddy nataka nije ni record, ananiambia okay sawa, studio tayari ipo pale, tunaenda tuna record. Baba mwenyewe mwandishi ya ngoma saa yoyote tu, lakini ni mipango na pia plans za kufanya.
Okay.
Yeah.
Sawa, Lulu Diva, tukuache ukapumzike, tukutakie jioni njema.
Oh, thank you guys, kazi njema.
Asante sana.